Exclusive interview na EASYMAN.
Usilie, jikaze, usichute hata kama ulimpenda. Jitahidi utapata, siwaze atakupenda. Kabla hujaanza safari, nikupe habari ya kwenye sayari jamari. Kuna dada anaitwa Mai, alimpenda sana mpenzi wake, mapenzi ya kweli. Si unajua maisha kama shule, basi mmoja wao akafeli.
Niliwahi kukaa kwenye chuo cha Mkubwa Fella. Sijawahi kusaini mkataba wa Mkubwa Fella na sijawahi kuvunja mkataba wa Mkubwa Fella. Kutoka na kuingia ni kusaini in na kusaini out. Kwa hiyo mimi sijawahi kusaini mkataba wake. Kwa hiyo niliwahi kuwa na mahusiano mazuri na Mkubwa Fella, mkubwa na wanawe. Kwa hiyo sijawahi kuwa na mkataba naye. So niliishi naye kama family na sijawahi kutoka mpaka leo ni kama family, kwa sababu kama zinatokea kazi ananipigia au anaupigia uongozi, analeta zile kazi, maana yake mimi bado ni kijana wake. Sijawahi kutoka kwa Mkubwa Fella.
Unahisi kipi hasa mashabiki wanakipenda kwa EASYMAN?
Sasa hapo nitakuwa naisemea nafsi. Hapo nitakuwa naisemea nafsi. Wanachokipenda wao kwangu wanakijua wao wenyewe. Mimi sijawahi kuhisi.
Kwa nini wasanii wa Singeli hatuoni wamekuwa wakitoa album? Ama mnafikiri muziki wenu huwa haufiki mbali kama muziki huu mwingine wa Bongo Flava, hip hop tunavyoona sasa hivi watu wanachangamka kutoa albums, kutoa hype.
Au wanaotoa album wanafika mbali.
Kwa nini wasanii wa Singeli nyinyi hamtoi kabisa album? Hamuamini tungo zenu, hamuamini kazi zenu?
Ukimwona mtu ametoa nyimbo moja, maanake ana uwezo wa kutoa hata album 10.
Tatizo liko wapi? Ugumu uko wapi sasa?
Hakuna ugumu. Kila kitu kina falsafa zake. So ukimsikia mtu mwenzako kafanya hiki, basi nao ukaenda ukafanya hiki. Hapo awali zamani ulikuwa huwezi kuwa msanii bila ya kuwa na album ya tape, nyimbo 12, 16, ikaenda hadi 18, nyimbo 24. Sijui umenifahamu? Baadaye ikaja ni kutoa single sasa. Kwa maana ya kwamba kule kwenye tape kulikuwa kunatokea ubabaishaji mwingi. Watu wanatoa, wanafanya single, wanafanya show, muziki ukahamia huko. So muziki umeingia huko sasa, watu wanataka urudishe kwenye muziki wa kutoa album tena upya. Kwa hiyo wenye nguvu ambao wamekusanya maguvu yao wanaweza kufanya hiko kitu kwa haraka. Watu ambao nguvu zao nyonde nyonde wanaweza wakakifanya taratibu. Sio lazima sana mtu kutoa album.
Hii kwa EASYMAN imekaaje?
Hiyo ni swala la management. Kwa sababu mzigo ambao mimi niko nao wa kutosha. Kwa hiyo management wanaweza wakaamua wakafanya au wasifanye. Lakini mimi sioni kama kuna sababu ya kusema unatoa album kwa faida gani au unatoa single kwa faida gani au kwa nini wasanii hawatoi album. Mimi naona ni kitu tu ambacho kipo. Kwa hiyo kila mtu anafanya ile biashara yake anavyoona inavyoenda. Kwa sababu muziki ni biashara na kila mtu yeye anaifagilia anavyojua yeye biashara yake. Anavuta wateja anavyojua yeye. So unaweza ukahangaika hapa kutoa album, alafu wateja wako wakawa kwa siku unauza vitumbua robo unga, alafu unaenda kushindana na mtu ambaye anauza kilo 200 vitumbua kwa siku.
Unafikiri nini kifanyike ama kiongezeke katika muziki wenu ili muweze kufika kimataifa?
Muziki wetu sisi uko kimataifa mzee. Wewe unadhani, hebu nitajie msanii mmoja wa kimataifa katika wasanii watano. Nitajie watatu wa kimataifa Tanzania.
Unajua sisi Watanzania wengi kasumba yetu mpaka tuseme msanii kafika kimataifa, tuone collab zinatoka nje ya nchi ama tuone wasanii wa nje ya nchi wanaziplay hizi ngoma.
Nimekwambia mimi nilichokuuliza shehe, katika wasanii watano wa kimataifa nitajie watatu ambao wa Tanzania.
Naam. Wa Tanzania ambao wamefika kimataifa.
Watatu. Yaani wasanii wa kimataifa sisi ndio watakuwa wasanii wetu nguli. Yaani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Katika hawa watatu lazima kutakuwa kuna msanii nguli. Katika hawa watatu tutakaowataja watakuwa nguli ambao wamefika kimataifa.
Tunamuona Alikiba, tunamuona Vanessa kabla hajaacha muziki na alikuwa anafanya sana international.
Sasa wewe kashaacha, achana nayo, simtaje.
Tunamuona Diamond Platnumz, tunamuona nani na tunamuona Ommy Dimpoz anafanya vizuri tu.
Mimi ni mpozi.
Yes.
Sasa tusiongelee mengi sana.
Tunamuona na anafanya vizuri.
Okay, sawa. Kwenye kimataifa sisi tunasema muziki wetu umefika kimataifa kwa sababu hao waliofika kimataifa sasa hizi wenyewe wana support sana muziki.
Naam.
Umeona? Tunaona wasanii wengi sana wakubwa wa Bongo Flava wamekuwa wanaimba singeli sasa hivi. Hiyo sio inamaanisha, inalazimisha, ni lazima. Usipofanya hivyo maana yake ni kwamba unaweza ukaenda kwenye show wewe ambaye ni wa kimataifa, nje unaonekana, lakini akatokea msanii ambaye hapa ndani hajulikani akakufanya vibaya. Kwa hiyo ni lazima ufanye singeli. Lazima. Imewalazimisha kwa sababu gani? Kwa sababu muziki ni mkubwa sana. Mwanzo hapa nakwambia mimi nilikuwa siupendi muziki. Baada ya kufanya na nimeingia kwenye huu muziki, nimegundua muziki una power, singeli is power.
Tumeona Harmonize ameachia ngoma ya Singeli.
Ni msanii wa kimataifa yule au wa kawaida?
Yule wa kimataifa ameachia ngoma ya Singeli.
Sasa basi muziki utakuwa huko, afu ana ngoma nyingi sana za singeli.
Ameachia ngoma za Singeli. Narudi katika ubazi wako EASYMAN.
Yes.
Wewe ule mtu anakutisha ama anakugopesha kwa sababu kama unavyosema ni mtu wa kimataifa na ameingia katika muziki huu hapa. Wewe unajipanga vipi?
Sasa ananitishaje? Au ananiogopeshaje? Kwa sababu mimi hiyo naiona ni fursa. Yeye kama ameimba singeli, manake ni kwamba amefanya kitu kikubwa sana. Yaani pale ambako sisi tulikuwa labda hatujafika, tumefika. Watu kesho watagugo kwamba huyu kaimba muziki asili yake wapi? Wenzetu wana kawaida ya kutafuta huu muziki ni muziki gani, asili yake wapi, ndio watatukuta sasa chini. Kwa hiyo kama aliimba kule akafeli akagezea, anawakuta sasa chini, watatukuta watu ambao tunaimba kweli kweli huo muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho hizo ni ngazi 5 katika ngazi 10 zile ambazo tumezizungumzia. Mimi nataka na Diamond Platnumz aimbe singeli, na Alikiba aimbe singeli, Ommy Dimpoz aimbe singeli, wasanii wote wale wakubwa waimbe singeli. Na wataimba inshallah. Tunapoelekea wataimba.
EASYMAN ana mpango gani na nyimbo zake azipeleke international?
Hiyo ni mikakati ya management. Alafu siku hizi vitu vimekuwa siri sana, kwa sababu ukiweka mipango yako wazi, watu wanaichukua alafu wanaichopa, wewe unatakiwa uandae mipango mingine.
Kwa nini nyimbo zako nyingi zimekuwa kama story hivi? Ni reality, vitu ambavyo vinatokea katika jamii ama vinakuwaje kwaje?
Ndio maana halisi ya muziki wa singeli.
Tukija kwenye nyimbo zako kama Ndombolo, historia yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni historia ya mtu wako wa karibu ama ina mahusiano kabisa katika maisha yako?
Hapana, ni muziki tu. Ni muziki tu nimeimba, yani hakihusiani na kitu chochote ambacho katika kwenye uhalisia. Hakihusiani na kitu chochote, ni muziki tu, kwa sababu kwanza Ndombolo ni nyimbo ya zamani sana, ilikuwa ni Bongo Flava.
Okay.
Ushanielewa? Ilikuwa ni Bongo Flava, nakumbuka nilikuwa naimba na Dulayo hiyo nyimbo. Na usilie, usilie, jikaze, usichute hata kama ulimpenda, jitahidi utapata, siwaze atakupenda. Kabla hujaanza safari, nikupe habari ya kwenye sayari jamari. Kuna dada anaitwa Mai, alimpenda sana mpenzi wake, mapenzi ya kweli. Si unajua maisha kama shule, basi mmoja wao akafeli. Hii ni mwaka kama 2006 hivi, ni Bongo Flava. Kwa hiyo nilipopata biti ya singeli nikaichop. Kabla hujaanza safari, subiri nikupe habari. Ndio maana ya muziki. Unaweza ukafanya chochote kwenye muziki wowote au kwenye mdundo wowote. Kwa hiyo haikuwa story ya ukweli. Ilikuwa tu ni nyimbo ipo, nikaifanya kuichop na kikatokea kitu kama hicho.
Kwenye ile nyimbo ya Sasha kuna mistari umeipiga pale kwamba familia, ndugu zako hawakubaliani na hali yako kutokana na hali yako kimaisha katika tungo hilo ulivyoimba. Ndio maana swali hili limekuja. Mwisho wa siku ikawaje?
Sasa ni tungo, ndio maana nikasema hakuna ukweli wowote katika hizo nyimbo. Unajua wasichokijua wasanii wengi sana na kinachowapa tabu kufanya vitu vyenye feeling ni kwamba wao wanaandika nyimbo alafu hawaendi kwenye uhalisia wa jambo. Unajua muziki ni mfumo na mzunguko wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ukiimba kitu, ukiimba kwa feeling kwamba utakachokiimba basi aidha kitakuja kutokea, kiliwahi kutokea au kinatokea. So hakuna hao wazazi wa Sasha. Sijui kama kuna mtu anaitwa Sasha labda nilimuimbia. Hamna, ni nyimbo tu nimeimba, yani ni feeling tu napata. Alafu uzuri mimi sio mtunzi wa kusema nakaa hivi na daftari nyumbani naandika. Producer wangu huyu mdogo wangu anajua, na marehemu Moma pia alikuwa ni producer wangu anajua. Mimi nyimbo nyingi mzee zinaisha hapa hapa studio.
Kwa hiyo nikisikia beat kali naambia hebu tuimbe. Napata chorus, napata verse, napata chorus, napata verse, tumemaliza nyimbo. Kwa hiyo hakuna historia sijui ya kusema fulani kakuhadisia hiki umuimbe. Hamna mzee, hivi vitu ni nyimbo tu kama nyimbo nyingine zinavyoimbwa.
Wazazi wengi sasa hivi wamekuwa wakiwachagulia ama kuto kuwapa ruksa mabinti yao kuishi na watu ambao wanaowapenda. Na katika ile ngoma ya Sasha kuna baadhi ya mistari uliipiga. Tukija in general sasa katika maisha ya kawaida, wewe unaizungumziaje hii? Wazazi kama kubagua maisha fulani ya wanaume ambao mabinti yao tayari wanakuwa tayari washawapenda.
Unajua wazazi, mtu unavyomuita mzazi maana yake kashaishi afu hadi, yani kaishi akiwa mtoto, akiwa kijana, hapo hapo pengine labda kwenye ujana ndo akaja akapata mtoto. Afu akamlea yule mtoto wake akiwa mtoto mpaka yule mtoto anakuja kuwa kijana pengine ndo anakuja naye apate mtoto. So unajua kwa muda ambao kaishi yeye na muda wa kumlea mtoto wake haipungui miaka 20, 25 hivi. Kwa muda ambao ameishi na kumlea mtoto wake mpaka kufikia hatua na mtoto wake kutafuta mtu wa kuishi naye. Kwa katika miaka ambayo anaishi mzazi, pengine unakuta kapitia tabu, pengine kapitia mateso ya mapenzi. Kwa hiyo hakuna mzazi anayependa mwanae aje apate tabu katika ule mfumo. Sio kama wazazi wanawachagulia wanaume. Wazazi wanajua kabisa kama mapenzi ni kizungumkuti. Wazazi wengi sana wanalijua hilo. So unapotaka kuingia kwenye mapenzi, unakuta mzazi anajaribu kukukanya mara kwa mara kwa sababu anajua unapoenda kuingia pengine yani suruali unaenda kuivaa wewe unavaa 28 au suruali ni size 36. Anajua kabisa. Kwa hiyo anajua, ndio maana unakuta sio wazazi hawataki. Kwa sababu wewe fikiria, fuatilia wazazi wengi waliokataa watoto zao wasiishi na wanaume wanaowataka. End of the day wanakataa mahali wanaenda kukubali kulea wajukuu. Na hii inaenda kwa sababu utakuta binti pengine anampenda jamaa yake, wazazi wake hawamtaki, lakini baadaye anaenda naye mpaka binti anajikuta anadakishwa ujauzito. Umeona? Baadaye anaenda wazazi wanakanya kutoa ile ujauzito, wazazi wanaona watatenda dhambi, wanakubali binti yao azae. Sasa zile pukushanza kutoka kwenye ujauzito mpaka binti kuzaa, unakuta sasa jamaa ile anavyopambana na kiumbe chake kinachotakiwa kizaliwe, mzazi ndo anarudisha imani, da, kumbe ujamaa huyu alikuwa hata mtesi binti yangu. Unajua? Sasa unakuta wazazi wengi wanakataa mahali, wanakubali wajukuu. So sio wanawapangia watu, wanaogopa watoto zao kuingia katika wimbi. Na sasa mapenzi haya sasa hivi, mzee mwenzangu, mimi mwenyewe binti yangu sitaki kwanza ingie kwenye mapenzi haraka. Japokuwa najua kabisa kuwa itakuwa mtihani na vile alivyo mzuri. Na vijana wa sasa hivi chukua twende. Mtihani nao.
Exclusive interview na EASYMAN.